Hii ni Bugoma TV. Habari.
Kwa majina naitwa Damas Ali Kalenga. Nimetoka mkoa wa Kigoma, nimekata tiketi yangu ya kuelekea Sumbawanga, lakini tumefika mkoa wa Katavi, tumetelekezwa hapa na kampuni ya Ruchoro na hadi sasa hatujapata mwelekeo wa aina yoyote. Tumejaribu kuleta ripoti yetu upande wa polisi, tukamshirikisha na mtu wa LATRA, wanaendelea na jitihada, lakini kwa taarifa zao wanasema kwamba mmiliki wa kampuni hiyo amezima simu, mpaka sasa hivi hapatikani, na meneja wake pia hapatikani, na maajenti wote wametukimbia, mpaka sasa hatuna mwelekeo wa aina yeyote.
Wamefika hapa wametuacha, wanatuambia wenyewe hawaendelee na safari. Hadi hivi sasa hatuna mwelekeo, sijui tutafanyaje, lakini vyombo vya sheria vinatusaidia kututafutia usafiri.
Jina langu naitwa Elias Fanuel. Ni mwanafunzi ambaye nimepangiwa Iyunga Tech Secondary School na nimetokea Kigoma. Sasa nimekutana na tatizo la usafiri hapa. Tumetoka Kigoma vizuri na kampuni ya basi inayoitwa Ruchoro Express. Picha linaanza, tuko stendi pale ya Kigoma. Tumefika saa 12, tunatafuta basi la Ruchoro Express, basi hatulioni. Ikabidi tufaulishwe kwenye basi la Adventure. Adventure limetufanikiwa kutuleta mpaka hapa Mpanda, si ndio? Adventure imetuleta mpaka hapa Mpanda. Sasa tumefika hapa Mpanda, Adventure na wenyewe wakaamua kutufaulisha kwenye kampuni ya Ruchoro. Sasa tumefika hapa tangu saa 9.
Mimi hapa kwanza nimekuja na dadangu, ni mjamzito, ana watoto wawili, na mimi ameniomba mimi nimsaidie kuwaleta watoto wake huko. Picha linaanza Kigoma, wanatuambia tupande magari tofauti. Askari wa Kigoma akatusaidia, wakaita gari lingine tukapanda. Tumefika hapa wanatuambia tusubiri baada ya saa 1. Tunasubiri baada ya saa 1, wanatupandishia tena saa lingine. Tushakaa hapa sana, tushachoka sana. Watu wengine washalia, watu shaharibu hela, tunakoenda huko wengine washatumia hela za kutufikisha huko tunakoenda hatuna. Na kuna wengine tunaenda kazini, inatakiwa turudi kesho. Nikilala hapa nikisema niende kule kazini itaniasili hawezi wakakubali. Kwa nilichokuwa naomba tu watusaidie sisi kama tuende, wanaorudi warudi, waende huko Kigoma. Kuna wengine wana safari zao.
Allen Mwandri, afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Katavi. Hii changamoto imeanzia Kigoma. Hawa abiria wana tiketi halali za mashine za kampuni ya Ruchoro. Hiyo gari imepata changamoto, haikuonekana Kigoma. Wakaja na gari ya Adventure ambao leseni yake inaishia Mpanda. Kwa hiyo walitegemea hapa wapate gari ya Ruchoro ya kuwapeleka wapi? Sumbawanga. Gari haipo. Sasa changamoto kubwa, wahusika hawaonekani wala kwenye simu hawapatikani, sababu kisheria wangepatikana ndio wangeweza hata kutoa huduma za kijamii. Watu wanatakiwa kwenda chooni hawana hela, kuna watoto wadogo hawajala, wanatakiwa wale. Lakini sasa kisheria wapatikane ili watoe msaada wa kijamii pamoja na kuwajibika. Lakini hata hivyo jitihada zinafanyika. Hawa wataondoka na kampuni ya Sanas ambayo ina leseni ya Sumbawanga. Hiyo gari imetoka Sumbawanga, imefika Mpanda, ina changamoto ya spring. Kwa hiyo ameenda garage kurekebisha, ndio tunaisubiri hapa waondoke. Hawatalipa tena, sababu walipa 27,000 na ndio nauli halali kwa daraja la kawaida kutoka Kigoma kwenda Sumbawanga.
Hii ni Bugoma TV. Habari.